Kesho tuna mchezo wa mzunguko wa 20 dhidi ya Ndanda FC hapa nyumbani katika uwanja wetu wa kujidai, uwanja wa Samora. Zipo hofu miongoni mwa wapenzi na mashabiki wetu, na hii hofu inakuja kufuatia ukweli ya kwamba katika michezo iliyopita tumepoteza nyumbani michezo mitatu. Tulipoteza na Prison, tukapoteza na Yanga, lakini tukapoteza na Mtibwa hapa nyumbani. Kwa hiyo imejenga hofu fulani hivi kwenye michezo yetu ya hapa nyumbani. Lakini ninachoweza kuwasisitizia kwa sasa katika hatua tuliyofikia ni kwamba hata sisi haikuwa inatufurahisha, imetukwaza kwa kiasi kikubwa sana, na makwazo hayo ndio yamepelekea sasa juhudi na maarifa yatumike kuhakikisha kwamba haturejei tena huko katika historia mbaya ya kupoteza nyumbani. Tunaahidi kufanya mambo mengi makubwa mazuri. Maandalizi yaliyofanyika yamelenga sana kubakiza alama tatu hapa nyumbani, kwa sababu hapa ndipo nyumbani na tunafanya hivyo kama sehemu ya kutoa zawadi kwa mashabiki wetu wapenzi na wakereketo ambao siku zote wamekuwa wakiipigania timu hii. Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba katika mchezo wetu wa kesho siku ya Jumapili, Lipuli itapata ushindi hapa nyumbani dhidi ya Ndanda. Hilo halina mjadala, hilo liko guaranteed. Na majeruhi tulionao mpaka sasa, tunao majeruhi wawili, walinzi hawa Martin Kazila na Joseph Owino. Kinachotupa jeuri na uthubutu wa kusema maneno hayo ya kishujaa kwamba tutaondoka na alama tatu tukiwa hapa nyumbani ni maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu, lakini pia wachezaji wamekuwa wakiimprove siku hadi siku. Licha ya hivyo ni umahiri wa wachezaji wetu. Unajua wachezaji wetu wengi ni vijana, wana nguvu, wana morali kubwa, na hicho ndicho ambacho kiukweli kinahitajika sana kwenye mchezo wa soka.